Wakitoa malalamiko hayo kwa diwani wa wadi ya Kikwajuni, wamesema kituo hicho kinachangia kutokea kwa ajali kutokana na skuli hiyo kuwepo kwa baadhi ya walimu na wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao hupata usumbufu wakati wa kuvuka na kuingia skuli.
Kwa kweli kituo cha daladala kinatupa usumbufu sana, kwa sababu mimi hapa binafsi yangu jana wakati ninatoka hapa kazini naelekea nyumbani, basi mwenye gari kusema na kweli alirudisha gari nyuma nusu. Kama ingelikuwa si ule mtoto kunivuta hivi, basi na mimi kwa kweli naweza nikasema kwamba daladala ingeniponda mguu wangu huu wa kulia.
Tulipokuja kuzungumzia kuhusu hapo nje magari, wakasema wanalichukua hili, wanataka tabu sana watoto wetu sana na wenye daladala, si wao na sie.
Akiwafariji wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaosoma skuli hiyo, diwani wa wadi ya Kikwajuni Ibrahim Khamis Fataki amesema ni vyema kwa jamii kuwajali watoto hao na kuacha tabia ya kuwafungia majumbani na kuwakosesha haki zao za msingi ikiwemo elimu.
Kwamba sasa hivi tuwe makini sana katika masuala haya, watu ambao wenye watoto ambao wanahisi kwamba hawa watoto hatuweza kuendeleza kielimu, wanawaeka tu majumbani. Hili suala liondokane nalo. Hawa watoto elimu inapatikana na wanaendelea uzuri, na vyuo vikuu sasa hivi wameshakuwa wako na wao walimu wao maalumu.
Sheha wa shehia ya Kiswandui Abbas Kimoto amesema katika kutatua kero hiyo ya kituo cha daladala amewaita madereva na makonda wanaohusika katika eneo hilo ili kuzungumza kwa pamoja, lakini walikaidi agizo hilo.
Kufanya kikao tulialika madereva waje, lakini bahati mbaya wamekata moyo, hawakuja.
Wamekimbia.
Kwa sababu nimealika, sio kama alika kwa mdomo, kwa barua maalum. Nataka mabagwanji wao waje. Na moja nilikuwa nitakwambia kwamba gari weke huko, wakesha pale mbele waje kusubiri abiria kana. Kama hizi gari za Maungani, wenzao kule walikuwa gari ya Fumba.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.